Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu nzuri kabisa na pambe. Muhimu tu ni kukumbusha kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia kama umependa video yangu uta like, utashare, pia uta comment. Lakini pia nisiache kukumbusha tu, endapo utafanya hivyo, yani utasubscribe katika chaneli hii, utakuwa nami katika urembo pamoja na tiba asilia. Yani itakuwa na kujuza mambo mbalimbali kuhusiana na tiba asilia, lakini pia urembo kwa wanaume na kwa wanawake. Ya, tutakuwa na mambo mengi pia kuhusiana na maisha, tutajifunza elimu mbalimbali kuhusiana na maisha na mambo yatakuwa bomba na murua kabisa. Hapa nipo na asali yangu na nilikuwa nailamba au nakula asali kama unavyoiona, na naomba na wewe nikudokeze vitu vitamu tunavyovipata kupitia asali kwa mwanaume na mwanamke. Kwanza kabisa tukianza na tatizo la kutoka harufu mbaya kwenye kinywa. Kama mtu ana harufu mbaya ya kinywa, basi utakapokuwa unatumia asali mara kwa mara, utakapokuwa unalamba asali mara kwa mara, hii itakusaidia wewe kuondokana na wale bakteria ambao wanasababisha kinywa chako kuwa na harufu mbaya. Lakini pia kwa wanaume ambao mna tatizo la nguvu za kiume ama kuchelewa kufika kileleni kwa wanawake, yani kutowaridhisha wanawake zenu, basi tumia sana asali. Hii hapa ni nzuri sana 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 sana. Utapenda kutumia asali mbichi ambayo ni original kabisa, kama hii ya kwangu hapa ni nzuri, haijachakachuliwa, yani ni asali original kabisa. Kwa hiyo utapenda kutumia asali mara kwa mara katika chai labda, au ukawa unatumia kwa kulamba asali inapendeza zaidi. Kwa hiyo itakufanya kuwa na nguvu na kuwa na mshindo mkubwa, yani ukaweza kumridhisha mke wako. Lakini pia kwa wewe mwanamke ambaye unataka kei yako iwe tamu na mnato na tinati, kuna jinsi ya kuweka katika uke wako asali. Lakini pia kama unaenda kuseksi ama kufanya tendo la ndoa na mme wako ama mpenzi, utakapotia asali katika uke wako inaleta ladha nzuri. Kwanza inakuwa na harufu fulani nzuri amazing, lakini pia inakuwa na utamu fulani hivi. Kama mpenzi wako ana tabia ya kudeki bahari, basi anakuwa anapata utamu. Utachukua asali kidogo kama hivi, utapaka pale kwa bibi, utapaka sehemu yote, yani utachafua na kuchafua kabisa kwa kutumia asali, na baadaye utampa huyo mpenzi wako hicho kiburudisha roho, yani atakuwa ana enjoy. Na kama ana tabia tena ile ya kudeki bahari, ndio usiseme, utamu kama wote katika asali. Kwa hiyo guys, ukitumia asali inakuwa na mvuto fulani hivi katika mapenzi. Lakini pia asali kama asali ni scrub ya uso, ukichanganya na unga wa kahawa ni scrub nzuri sana, nzuri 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 sana. Lakini pia asali kwa wale wenye vidonda vya tumbo, ukitumia asali pia upooza vidonda vya tumbo na matumizi mengine kadhalika nitakuja kuyaeleza katika video zangu nyingine zinazofuata. Lakini pia muhimu nitaelekeza kwa wanawake jinsi ya kutumia asali kuweza kupata mnato katika kei yako na kuwa na mvuto wa hali ya juu guys. Kwa leo niishie hapo na niseme thank you. Pia usiache kulike video yangu, kusubscribe ili uweze kuwa nami katika video zangu nzuri nyingine. Bye.